Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 ya msimu wetu mzuri kabisa wa simulizi inayoitwa Wifi Mwenye Roho Mbaya au Sitaki Nikuue. Sehemu ya 7 tulipoishia ni pale ambapo Zamda alifanikiwa kwa kila kitu. Uso wake uliweka tabasamu kwa maana alijua kwamba anakwenda kumaliza kila kitu. Basi anasema kwamba alirudi katika gari yake, kisha alipanda na kilichofuatia ni kuondoka katika eneo lile la mzee. Nini ambacho kitafuata? Nini ambacho Zamda anacho cha kusimulia? Karibu katika sehemu hii ya 8 ili tufahamu namna gani Zamda anapambana na haya mazingira magumu kabisa, mazingira ya kiushirikina, maisha mali za ajabu. Karibu. Nilifika nyumbani kwenye majira saa 12 jioni ambapo nilimkuta Steve akiwa anatazama runinga. Tukapata kuzungumza mambo mengi mno, huku akiniuliza kama kule ambako nilikwenda nimefanikiwa au la. Lakini kwa kuwa ilikuwa tunazungumzia pale nyumbani, niliamua kumficha ili asijue ukweli, kwa maana niliogopa kwamba huenda mume wangu alikuwa anasikia. Nilienda kwa Agi tu. Nikajua kama ulikwenda kwa yule mzee. Hapana, haikuwa hivyo. Kwanza nimjulie wapi yule mzee hadi niende kwake, ila kama mambo yakiendelea nitakwambia kwamba unipeleke. Hilo ondoa shaka, mimi niko hapa kwa ajili yako. Aya, acha nikapike basi kwanza, halafu tutazungumza mimi na wewe wakati wa kula, nilisema. Kisha niliingia zangu chumbani ambako nilibadilisha nguo na kuweka mazingira sawa, kama unavyojua mwanamke na chumba chake, maana nilikuwa napenda sana usafi kuliko usafi mwenyewe. Muda wa kuandaa chakula cha jioni ulipofika, nilikaangiza zangu katika mapishi ambapo nilipika hadi nilipomaliza, na muda wa chakula ulipofika tulikaa katika meza na kuanza ule utaratibu wa kula. Stori za hapa na pale ziliendelea. Steve kwa kuwa ni mtu wa kunuka mdomo, labda tungesema kwamba angekaa kimya, lakini alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana kuzungumza. Nilikuwa nimepanga kuoa, lakini hao wanawake wa vijijini bwana hawana akili hata mara moja, Steve alizungumza kwa kucheka, hali ambayo ilinifanya niangue kicheko cha kufa mtu. Shemela bwana. Wewe unadhani natania? Hawa mademo vijijini kavu sana. Kwa nini? Kuna hiyo pisi nilikuwa nayo bwana. Ikawaje? Nilitoa shamba huko kama unavyojua, sijui Miula, mara Moma. Sasa nikamleta hapa mjini. Nikawa nakaa naye hapo Chiko hapo. Kama unavyojua sisi, si hapo tu mimi nacheza dakika kadhaa. Nikawa naenda job narudi, naenda job narudi. Kwa hiyo ilikuwaje? Siku hiyo bwana si akanasa kwa muuza chips mmoja hivi. Aisee. Akala mboga mwanangu. Yaani da, wanawake shamba kweli yani. Ini wa shamba kitena. Na huyu ni wapi ujue? Steve alisema. Ingawa ilikuwa ni story kuhuzunisha, lakini nikajikuta nikicheka mno kutokana na namna ambavyo alikuwa akizungumza. Hakika alijaliwa vituko, sio masihara. Usicheke bwana, wanawake wanachanganya akili kinoma. Kwa hiyo wa kwanza alikufanyaje? Yule ndio kavu kabisa. Unajua kavu? Yani alinichanganya sana. Ni nini? Niambie. Vuta picha Shemela. Demu umemtoa bush, halafu unamleta mjini, mnakaa kama miezi miwili hivi, halafu mnapanga mpango wa ndoa, au sio? Sasa bwana, siku imebaki. Siku moja unamwambia kwamba nenda home kajiandae ili kesho nije nichukue chuma. Kumbe mwenzako ndio anaona muda kwenda kukutana na ex wake ili watimbangile ndoa. Sasa baada ya kwenda kwao, alikwenda kwa ex wakabonjoana huko, Asubuhi naenda kwao kuchukua jiko, eti wanasema hapa hakufika. Nilichukia sana. Steve aliweka kituo kingine, lakini mbavu zangu zilikaribia kuvunjika. Nilicheka mno, lakini ilifika hatua nikamshauri kuhusiana na maisha. Nilimsisitiza kwamba vyema kama akipambana ili kutafuta maisha yake, basi naye hakuacha kunishirikisha mambo mengi kuhusiana na maisha yake kwa ujumla na mipango yake mingine ambayo alikuwa nayo kichwani mwake. Nami nilimpa moyo huku nikijitumia kama mfano, hasa katika kulala chini hadi kuwa tajiri. Siku hii nilikuwa na furaha kwa kweli. Nilimwona Steve kama miongoni mwa watu ambao wamekuja kubadilisha maisha yangu, naweza kusema hivyo. Baada ya kula chakula na kumaliza, alinipatia dawa jana, nami nilitwanga kisha nilijipaka usoni na mwisho tuliagana, huku nikielekea kulala naye akielekea chumbani kwake. Nilipofika chumbani nilitandika kitanda kwa mara nyingine, nikatazama ile dawa ambayo ilikuwa katika matiti yangu, nikajiambiza kwamba kwa namna yote ile basi nitafanya juu chini hadi ikifika saa 7 kamili niwe bado sijalala. Niliona hii ndio ingekuwa njia nzuri ya mimi kukaa bila kulala. Msikilizaji, nakumbuka muda ambao niliingia chumbani ilikuwa ni saa 5 hivi. Kwa hiyo ikanibidi nivute muda wa kusoma baadhi ya story mtandaoni, kwa maana nilikuwa ni mdau mkubwa sana wa hadithi, halafu nilikuwa napenda sana hadithi za kutisha. Huwezi amini, sijui kwa nini nilikuwa napenda aina story kama zile. Zilinivutia sana. Nilihisi kushikwa mwili. Kwa jinsi ambavyo mwandishi anaelezea mazingira au pale anaposema ghafla nilihisi kushikwa mwili, basi jamani, mwili mzima ulikuwa unasisimka kana kwamba nawe upo katika ile story. Yani nilikuwa kama character. Nakumbuka nilisoma hadi kwenye saa 6 na dakika 45, yani bado dakika 15 ili ifike saa 7. Nikakumbuka kuhusu kile kitambaa cha jana ambacho nilipewa kama mzigo na yule bibi. Hivi kipo ama hakipo? Maana mchana nilikiacha. Nikawaza na kujiuliza, na mwisho nilichutama ili kutazama uvunguni kama kile kitambaa kipo. Nilikiona, lakini siku hii kilikuwa ni kikubwa kidogo tofauti na ile siku ya jana. Kuna nini? Mbona sielewi? Nilijiuliza huku nikijaribu kutafuta jibu sahihi ya hali ile, lakini sikufanikiwa kuipata kamwe. Kwa kuwa ulikuwa ni usiku, nilijiambia kwamba sipaswi kuendelea kuchunguza mambo ambayo hayanihusu zaidi ya kufanya yale ya kwangu. Si unajua mbea ndio wanakufa mapema, nami sikutaka kuwa aina ya watu hao. Nikakaa zangu kitandani huku nikiangalia simu yangu ambayo haikuacha kuita muda wote. Alikuwa ni mume wangu ndiye ambaye alikuwa anapiga. Kwa kuwa nilishajua kwamba mchana nimefanya mambo gani ambayo yangeweza kuhatarisha mawasiliano baina mume wangu na mimi mwenyewe, basi sikutaka kupokea. Nikiwa naitazama simu, ghafla nilisikia sauti kama zikijibizana katika chumba cha Steve. Sauti hizi ziliambatana na sauti za paka mbalimbali ambao walikuwa wakilia kwa sauti kubwa mno. Sijui walikuwa wakiitana ama walikuwa wakifanya nini, lakini hawakuweza kuzizuia zile sauti za watu wakijibizana nisiweze kuzisikia, kwani zilikuwa ni sauti kubwa ambazo zilivuka hadi ukuta na kunifikia. Mwanzo nilihisi kwamba labda alikuwa akizungumza na mke wake ama mpenzi wake, kama ambavyo unajua vijana wa siku hizi kwa kupenda utelezi. Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda, ndivyo ambavyo nilikuwa nasikia sauti ya Steve ikizidi kuwa kubwa mno. Tena kuna muda nilikuwa namsikia kama analia hivi. Lakini pia sauti za paka nazo hazikuacha kusikika tena katika ukuta wa chumba chake. Msikilizaji, hadi kufikia hapa imani kwamba Steve alikuwa akizungumza na mpenzi wake ikaanza kunitoka. Nikahitaji kujua nini haswa kilikuwa kinaendelea dhidi yake. Macho yangu yakatua katika saa, ilikuwa ni saa 5:50 hivi, bado dakika 10 hivi, ndivyo nikaamua kujiambia. Nikaacha ile simu kitandani kisha Mguu katika ardhi, nikafika katika kitasa na kufungua mlango. Nilitoka zangu nje. Niliona chumba cha Steve kimefungwa, halafu taa imezimwa, lakini bado sauti zilikuwa zinaendelea. Safari hii nilizisikia vizuri katika masikio yangu. Nani ambaye amekuambia utoe ile dawa? Sauti ya kiume ambayo ilikuwa ya mume wangu nilisikia ikizungumza, tena ikifoka mno.
Aliniambia kwamba ameota bosi, na sikutegemea kama angefanya haya ambayo amelifanya. Nisamehe, nisamehe.
Steve alizungumza huku akiwa analia mno. Huna bahati hiyo Steve. Ulipaswa kuheshimu kile ambacho alikwambia Sofia. Hii nyumba sio kumshauri mtu. Sikutaka uwe mshauri wa mke wangu. Unadhani sina akili hadi nilikuweka hapa? Unadhani hivyo? Eh? Si ndio?
Bosi, bosi, usiniue, usiniue bosi.
Sauti ya Steve ililalamika. Nikategemea kwamba kungekuwa na mazungumzo ambayo yangeendelea, lakini haikuwa hivyo. Badala yake ni kimya kikachukua nafasi. Sio Steve wala sio mume wangu ambaye alikuwa akizungumza. Taa ikawaka ghafla na sauti ya muziki mlaini wenye sauti ndogo hivi ukasikika. Sauti za wale mapaka ambao nilikuwa nawasikia mwanzo zikatoweka ghafla. Nikajua kwamba naota ama labda Steve alikuwa kiota. Nikaita mara ya kwanza, Steve, Steve. Sauti yangu ikaambatana na kimya kizito. Ikanibidi niite mara ya pili, lakini napo kimya kikanipa chumba kingine cha mwanzo. Nikaita mara ya tatu na nne huku nikigonga mlango, lakini kimya kilinifundisha namna ya kuchukua maamuzi mengine. Nikasema natakiwa kujua ndani haswa kulikuwa kunaendelea kitu gani, kwa maana sio kwa kulalamika kule ambako nilikuwa nakusikia. Nikapiga hatua kurudi katika chumba changu kwa ajili ya kuchukua funguo ili niweze kufungua katika chumba cha Steve na kwenda kutazama ndani kulikuwa kunaendelea nini. Nilipofika katika mlango wangu, ghafla nilisikia kama mchemko wa redio hivi, yaani kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anabadilisha station ya kile ambacho alikuwa anakisikia. Nikaanza kushikwa na wasiwasi. Akili ikaniambia kwamba huenda Steve alikuwa yupo hai na ananifanyia kusudi tu kutuitikia pale ambapo nilikuwa namuita. Hasira zikanipanda, nilijikuta napiga hatua za haraka haraka hadi mlangoni kwa Steve, nikagonga mara pili, mara ya tatu, lakini kimya kikanipokea. Sauti ya redio mle ndani ikazimika, kisha sauti za paka upande wa nje, yaani katika dirisha lake, zikanipa salamu. Wasiwasi ukanizidi. Haraka nikahamisha macho yangu hadi katika kitasa cha mlango, lakini niliona kimya. Kumbe umeme ulikuwa katika nyumba nzima. Nikatupa jicho kwa majirani kama ulikuwepo. Kwa wenzangu ulikuwepo, lakini pale kwangu ndio kulikuwa na hiyo shughuli. Akili ikaniambia kwamba ni muda kurudi ndani ili kuchukua torch na kuweza kuwasha. Kama ambavyo nilitumwa na akili ndivyo nilivyofanya. Nikapiga hatua hadi mlango, kisha nilifungua. Lakini kitendo cha kufungua tu kiliambatana na kuondoka kwa kitu. Mwanzo sikujua ni kitu gani. Nilihisi labda huenda kitakuwa ni miongoni mwa vitu vyangu ambavyo sijaweka vizuri. Ikapiga hatua kuingia ndani ya chumba changu zaidi, lakini nilihisi kama kuna kitu ambacho nilikuwa nimekanyaga hivi, ila nilikipuuzia. Si unajua kiza tena kilishanimeza. Bahati nzuri simu nilijua iko wapi. Kwa hiyo nilisogea na kuichukua, kisha niliwasha torch, yaani kurunzi, na kutazama saa ukutani. Ilikuwa tayari saa 7, muda ambao nilitakiwa kutafuna kile kipande. Nilikitoa na kuweka mdomoni. Nikaanza kutafuna kwa mara ya kwanza. Nikafanya hivyo ambavyo alikuwa ameniambia yule mzee, mara pili na mara ya tatu. Kutafuna huku kuliambatana na kusudi langu la kupiga hatua ili kwenda kuona nini haswa ambacho kilikuwa kinaendelea katika chumba cha Steve, lakini pia kujua nini kitatokea mbele yangu kama ambavyo yule mzee alikuwa ameniambia.
Mwanga ukiwa umetawala katika chumba kizima, macho yangu yakapata nuru angavu na shauku ya kutazama kile ambacho kilikuwa kimeondoka kilinifikia. Nilishangaa kuona kama mkia hivi wa mnyama ukiwa unazama katika mlango na kutoka nje. Nini hiki? Nikajiuliza. Nilibaki natetemeka mno. Jasho kama kawaida yake halikuacha kunitoka. Uoga na wasiwasi vikaambatana kwa pamoja, basi hata kuachana. Nilichukua simu na kuidondosha chini kwa woga. Kuhema kukaniandama zaidi, maana kile kitu nilisikia kikiunguruma katika chumba cha Steve. Akili ikaniambia kwamba endapo ukikaa hivi bila kuchukua hatua yote utakufa. Lilikuwa ni wazo ambalo kwangu lilifanya kazi moja kwa moja, kwani niliokota simu kisha nikatazama kipande cha ule mti kama kipo, na kwa bahati nzuri kilikuwepo. Ikawa kama bahati hivi, kwa maana niliona ni muda wa kuchukua funguo kisha kutoka nje ili kushuhudia nini haswa ambacho kilikuwa kinaendelea. Msikilizaji, usidhani kwamba sikuwa muoga, lakini nahisi kila kipande kilinipa nguvu na niliamua kupambana kikomando. Aise, nilijiweka sawa na kushika funguo vizuri hadi nilipofika mlangoni. Nilifungua na kutoka nje. Bado ile sauti nilikuwa naisikia ikiendelea kukoroma. Ilikuwa ikinitisha mno, ila sikuweka uoga mbele. Kwanza nilifungua mlango wa chumba cha Steve na kuingia ndani, lakini nilichokutana nacho ilikuwa ni zaidi ya maajabu saba ya dunia. Kama kuna uchawi katika hii dunia, basi sidhani kama kuna ambaye ameuzidi huu ambao nilikumbana nao. Msikilizaji, dunia inatisha. Dunia inaogopesha. Dunia ina viumbe vya ajabu. Visikie tu. Mbele yangu nilimuona mume wangu akiwa katika umbo la ajabu sana. Alikuwa na mkia kwa nyuma ambao kama ni wa kenge hivi, lakini ulikuwa na manyoya mno. Kifuani alikuwa na matiti mawili ambayo yalining'inia, utadhani ni mwanamke hivi. Kichwani alikuwa na mapembe mawili, lakini sura yake ilibaki kwa vile vile. Mikono yake ilikuwa ya binadamu, lakini miguu ilikuwa ni ya kenge. Meno yake mawili yalitokea mbele, huku eneo la shavuni akiwa na alama ambayo ilikuwa ikiwakawaka hivi. Sikujua ni ya nini, lakini nilihisi kwamba huenda ndio alama ya chama chao, yaani watu kama yeye waovu, basi walikuwa na alama kama ile. Mkono wake wa kulia alikuwa na pete yake kama kawaida, ila mule ndani alikuwa akimtafuna Steve ambaye alikuwa chini amelala. Alikuwa akimtafuna taratibu mno kwa kuanza na mkono, kisha aliweka pembeni, akafuatia maeneo ya kichwani ambako alitoa meno na kula. Niliona pia akimchomoa miguu na kula. Masikini Steve hakuwa tena mzima. Yaani kunisaidia kwake kulimponza kwa kweli. Aliliwa. Nilijikuta nikimtazama mume wangu nisijue nini la kufanya, kwa maana kukimbia nilitaka na kuendelea kutazama hadi mwisho tukio lile nilitaka. Nilijikuta nikijikojolea pale pale basi hata kujua. Nilitetemeka na kuishiwa nguvu, lakini nakumbuka kwamba nilijikaza hadi mume wangu alipomla Steve na kumbakiza sehemu ndogo sana mwili wake. Akanigeukia na kunitazama. Mke wangu, aliniita kwa sauti ya upole sana. Nilishindwa hata kuitikia kutokana na uoga ambao nilikuwa nao, ila sikuacha kumtazama. Na kuomba usitoe hiyo mimba hadi ujifungue. Na kuomba usitoe. Na kuomba mimi. Mume wangu alizungumza maneno haya huku akiwa ni mwenye sura ya upole sana.
Ona ninavyoteseka mke wangu. Mwili wangu umekuwa hivi. Nitaishi hivi milele endapo sitawapa watoto hawa watu. Nimejaribu kujizuia lakini nimeshindwa. Huyu ndio Kazumari mumeo, ndio mimi mumeo. Nakupenda kwa dhati. Ndio mimi huyu,
aliniambia. Kutokana na kumwona akiwa na sura huzuni, basi sikuacha kumtazama. Na sasa nilipata ujasiri wa kumuuliza baadhi ya maswali.
ili nijue ilikuwaje hadi akawa katika hali ile. Sasa kwa nini upo hivyo? Kwa nini upo katika hali hiyo?
Nimekosea masharti mke wangu. Naomba unisaidie nirudi duniani tuishi kama zamani. Nimebakiza miezi kadhaa. Kama hautajifungua na kumchukua mtoto wao, basi sitakuwa mtu tena kabisa. Sitakuwa binadamu.
Sasa utakuwa nani?
Kama unavyoona sura yangu imeanza kuharibika, miguu ishakuwa ya kenge, hivyo nitakuwa mjusi. Muda mwingine nitabadilika na kuwa mbwa mwitu. Nakuomba tafadhali mke wangu, usitoe hiyo mimba. Nisikilize mimi Zamda.
Mume wangu alisema. Machozi yalikuwa yanamtoka huku akionekana kuloa damu mwili mzima. Ila si unakumbuka nilikwambiaje kufanya mambo kichawi?
Nakumbuka mke wangu, lakini ona nilivyo. Tamaa ziliniponza mke wangu. Sasa hivi najuta kwa nini sikukusikiliza. Ona nilivyo. Au nawe unapenda kuwa katika hii hali? Nakuuliza, unapenda?
Sina cha kukusaidia. Mimba natoa, nilisema, kisha niliondoka zangu katika kile chumba. Nyuma nilisikia sauti ya mume wangu akilalamika mno akitaka nisitoe ule ujauzito. Lakini kwa muda ule nilikuwa nimechukia kwa kweli. Nilidhamiria kwamba kwa namna yoyote ile basi kile kiumbe ambacho kilikuwa tumboni mwangu ningekitoa hata iwe vipi. Mbele yangu kukawa na kazi nzito ya mimi kujizuia na kile ambacho kilikuwa kinakabiri au kinanikabiri, kwa maana kuna muda nilikuwa namuonea huruma mume wangu, lakini muda mwingine sikuwa namuonea huruma. Basi nililala zangu, ingawaje usingizi haukuwa mzuri kutokana na kuotaota, lakini hivi ndivyo ilivyokuwa. Na asubuhi ilipambazuka, kitu cha kwanza kukifanya ilikuwa ni kwenda kwa yule mzee, lengo likiwa ni kutaka kuzungumza naye kama mwili wa Steve napaswa kuutoa mle ndani au la. Nilifika katika eneo ambalo alikuwa anakaa. Kama bahati nilikutana naye. Umemuona mumeo alivyo? Yule mzee alisema. Ndiyo babu, lakini kabla ya yote yule kijana amekufa bwana, na sijajua kama atakuwa na mwili kweli au la.
Nitakutengeneza au nitakutengenezea mwili bandia ambao utaaminisha watu kwamba amekufa kifo cha kawaida, lakini tayari ameshatafunwa. Nenda makaburini kachukua mbegu.
Hapo sawa. Kwa hiyo
kuhusu, nenda makaburini binti.
Kutoa hii mimba.
Kuna ile mbegu ya tende ndio muhimu, naitaka ile ili nikusaidie. Nenda makaburini kachukua mbegu.
Lakini mzee, ile niliacha pale kaburini.
Nenda kaitafute, vinginevyo mtoto atakayezaliwa atakuwa kama vile ambavyo mume wako alivyo, ama hiyo mimba itakusumbua sana. Nenda makaburini kachukua mbegu.
Kwa hiyo babu, huwezi kunisaidia bila ile mbegu?
Ubishi na mapenzi vinawanyima wengi haki ya kufurahia maisha. Nenda makaburini binti.
Mzee aliniambia, lakini kila ambapo alikuwa akizungumza hakuacha kusema kwamba nenda makaburini ukachukue mbegu, nenda makaburini ukachukue mbegu. Na sikujua alikuwa akimaanisha nini, kwa sababu ilifika hatua nilihisi kama naanza kuchoka na hili neno lake. Nilikaa kimya kufikiria maana habari za kwenda makaburini, wakati kuna siku walinikamata nikiwa uchi wa mnyama, ndizo ambazo nilikuwa sitaki. Nikawaza na kuwazua. Mwisho nikajiambia kwamba natakiwa kwenda, hakuna namna nyingine. Kwa hiyo mzee, itakuwa saa ngapi? Nilimuuliza.
Kama jana usiku ulipotafuta ile dawa,
nenda muda ule ule, nenda makaburini kachukue mbegu. Yaani babu, saa 7 ndo nikachukua ile dawa? Ha!
Ndio binti. Halafu dawa hii nenda kapige katika kipande cha mwili wa yule kijana, utaona akirudi katika mwili wake. Nenda makaburini kachukue.
Mzee alinipa dawa ambayo ilikuwa kama chelewa hivi. Nikaitazama kama ulikuwa ni mti ambao na utambua, lakini sikufanikiwa kuungamua vizuri. Kisha nikarudisha swali kwa yule mzee. Kwa hiyo hii atakuwa hai au?
Kuwa hai wapi wakati mumeo kamtafuna kijana wa watu? Maana ana njaa na umegoma kumpa chakula. Nenda makaburini kachukue mbegu.
Huwa anakula nini?
Watu binti, na hata mwanao atakuwa anakula watu. Nenda makaburini kachukue mbegu.
Sawa. Kwa hiyo umesema nimpige katika vipande ambavyo vimebakia, halafu niwahi makaburini saa 7.
Ndiyo binti, fanya hivyo. Nenda makaburini kachukue ile mbegu.
Sawa mzee, mimi nitajua wapi ilipo. Kwa namna ambavyo unaniambia niende tu, nitajua wapi ilipo.
Utaiona inawaka kwa muda huo. Nenda makaburini kalete dawa binti.
Mzee alizidi kusisitiza. Kiukweli navuta pumzi kwa sababu sikuwa na jinsi zaidi ya kufanya kile ambacho mzee alikuwa ameniambia, ambapo niliondoka katika eneo lile na kuelekea nyumbani. Nilipofika nilikutana na Sofia akiwa getini amesimama, lakini alikuwa na hasira mno. Nikamtazama huku akishuka katika gari kwa ajili ya kwenda kufungua mlango. Niliamua kujishusha kwa kusema, Sofia, umekuja saa ngapi? Nilizungumza kwa upole, lakini mwenzangu aligeuza upole wangu kama sehemu ya chuki kwa kusema, haikuhusu, naomba funguo. Mbona hivyo sasa? Hebu tuongee wifi jamani. Koma, nani wifi yako? Kerengende wewe. Sofia? Fara wewe, nyoko, mtoto mshenzi sana. Kwa hiyo ndio unataka kakaangu afe, si ndio? Alizungumza hivi huku akiwa amefura. Hasira zilikuwa katika mwili wake ambao haukuacha kutetemeka. Kama kujua, atajua mwenyewe, sio mimi. Mshenzi ni mshenzi tu wewe. Utakiona sasa. Naomba funguo hiyo, mbwa mkubwa wewe. Kwani kwako hapa? Usinijibu hivyo, hunijui vizuri eh? Sofia alinichimba mkwara huku akiendelea kunitazama kwa hasira kuliko hata mwanzo. Toka hapa. Na mimi nilizungumza kisha nilifungua mlango. Kwangu kwa muda ule lilikuwa lolote linitokee, sikujali nini ambacho Sofia alikuwa anakiongea japo kwa kunitisha. Nilichokuwa naona kiko sahihi basi nilifanya. Kwa siku ile ama muda ule nilifungua mlango kisha Sofia alikuwa wa kwanza kuingia ndani huku akinipokonya funguo yangu ya chumbani. Kwa kuwa simu niliacha katika gari na mlango sikufunga, basi nilijikuta nikirudi katika gari badala ya kumfuata Sofia. Mwenzangu kumbe aliingia ndani ambako hata hakuchelewa sana alitoka, lakini mkononi alikuwa na chupi yangu, yani nguo yangu ya ndani, pamoja na kile kitambaa ambacho kilikuwa kimefungwa fundo moja. Aliviweka kwa pani vile vitu. Unapeleka wapi nguo yangu ya ndani? Nilimuuliza kwa kufoka. Nataka nikuoneshe kwamba mchezo ambao unaocheza sisi ndio walimu, sisi ndio malecture. Tukutane kiringeni halafu tuone mimi na wewe nani fundi. Mshenzi mkubwa. Yaani tumekusafisha wenyewe mkojo, halafu unaambiwa mimba usitoe lakini huelewi. Utaijua dunia na kuambia. Sofia alisema na kunitupia funguo kisha aliondoka. Nilipotaka kumfuata alinipiga jicho moja hadi sikuwa na hamu tena kumfuata, kwa maana lilikuwa ni la kuonya kuliko hata kawaida. Hivi unalijua lile jicho ambalo labda mzazi hataki ufanye kitu fulani, alafu huko katika umati wa watu maybe na yeye yupo, kuna jicho fulani vile kwamba anakuangalia, unaona hapa leo nimemwaga ile sukari, nitakiona cha mtema kuni kwa lile jicho, yani jicho fulani kwamba la sitaki, ole wako unawe, ole wako. Ndilo ambalo jicho aliloangaliwa Zamda na Sofia. Sofia ikiwa ni wifi yake, wifi mwenye roho mbaya kweli kweli. Jamani, haya mambo tuyasikie tu.
Zamda anaendelea kutusimulia kwamba anasema niliishia kumtazama huku kimoyo kikinidunda. Sikuona la kufanya zaidi ya kumwacha ili kupambana na hali yangu, kwa maana kama tayari ameshatangaza vita basi hata mimi natakiwa kujiandaa kwa ajili ya kumkabiri kwa namna yoyote ile. Katika kumkabiri huku basi kuchukua hatua kwa kile ambacho nilikuwa nimeongea na yule mzee, yaani kwenda kumwekea dawa Steve ili aweze kurudi kama mwanzo. Nilitazama funguo ambayo ilikuwa chini ikinilazimisha kuiokota, kisha niliokota. Nikapiga hatua hadi ndani ambako nilienda katika chumba cha Steve na kufanya kama ambavyo mzee alikuwa ameniambia. Baada ya kuweka dawa nilikaa kusubiri arudi kama mwanzo, lakini sikuona akirudi katika umbo lake la kawaida. Kwa nini ameshindwa kurudi? Hii ndio swali la kwanza ambalo nilijiuliza. Kujiuliza huku hakukuwa na majibu, nikakaa kuendelea kumsubiri kama kwa dakika 30 hivi. Niliona mwili ukianza kurejea taratibu, nikajiambia kwamba huenda ulikuwa kawaida yake, kwa hiyo vyema kama nikienda kufanya mambo yangu mengine. Niliondoka zangu kuelekea chumbani kwangu kwa ajili ya kuweka vitu vyangu sawa. Nilipofika nilikuta chumba kiko hovyo hovyo sana, yani kiko shakhala baghala. Vitu vilisambaratika huku nguo zote zikiwa kitandani zimewekwa hovyo. Hakuna mwingine ambaye alifanya huu upumbavu na upuuzi bali ni Sofia tu, ambapo baada kuingia chumbani alitafuta nguo zangu za ndani katika kabati na kutoa nguo zote kisha aliweka kitandani. Hasira zilinijaa kwa namna ambavyo chumba kilikuwa kinaonekana. Nilijirudisha kitandani kisha nikachukua simu yangu na kumpigia Agi ili nipate kuzungumza naye. Nilitafuta namba ya mwisho nikapiga simu yake, ikaita kwa sekunde kadhaa kabla yeye kupokea. Shoga, Agi alisema akiwa ni mtu mwenye furaha hivi. Nadhani alikuwa amenimisi. Habari Agi? Poa, vipi unaendeleaje? Niko poa ingawa sio sana. Kuna nini tena? Hata sijui nianzie wapi, lakini fahamu kwamba bado mawenge katika hii nyumba hayajaisha. Nimekuwa ni mtu ambaye nahisi naelekea kupoteza amani kabisa. Unasikia Agi? Unaweza kuja mara moja? Nilimuuliza. Nilichokuwa nahitaji ni Agi aje pale kwa lengo la kushirikiana naye katika msiba ule wa Steve ambaye alikuwa chumbani. Niliona kama naye akiwa pale anaweza kunipa ushauri mzuri na hata tukaongea mambo mbalimbali juu ya yale ambayo yalikuwa kiendelea. Kwa bahati nzuri Agi alielewa na kuniahidi kwamba angeweza kufika pale nyumbani kama masaa mawili mbele. Baada ya maongezi yetu kuisha, nilirudi tena chumbani kwa Steve ili kutazama mwili wake kama umerudi katika umbo la kawaida. Nilipofika nilikuta mwili umerudi kuwa kama zamani. Steve alikuwa na mwili wake kama kawaida. Ina maana yule mzee anajua dawa hivi? Kwa nini nimekuwa simsikilizi? Nilijiuliza huku nikijitoa ujinga kwa kushindwa kumsikiliza ule mzee. Basi niliufunika mwili wa Steve vizuri huku nikimsubiri Agi aje ili nimshirikishe mpango wa kwanza kuhusu ule mwili tutaufanyaje. Kwangu mimi wazo ambalo nilikuwa nalo ni kutafuta ndugu zake, lakini hii ingefanya kazi kama Agi angekuwepo pale, kwa maana ningejua angeshiriki kiukamilifu kabisa. Si unajua tena alishakuwa mtu wangu wa nguvu, tena wa karibu, ambaye namshirikisha kila kitu. Nakumbuka nilikaa chumbani kwa Steve kwa muda kidogo. Akili yangu iliwaza kuhusu kile ambacho kilikuwa kimetokea pale getini wakati naingia ndani. Kuna nini ambacho Sofia anataka kukifanya? Ametangaza vita na mimi natakiwa kujipanga hata kabla hajaniwahi. Nimuue kwanza yeye au nifanyeje? Hivi Zamda, utaishi maisha haya hadi lini? Wanataka mimba nisitoe ili wanitese. Hawana akili kweli wale. Kwa nini wakati nimeshaambiwa kwamba nitazaa mjusi? Maswali ya namna hii hayakuacha kufunga ndoa na ubongo wangu. Nilijikuta naumiza kichwa changu niliposikia alama ya geti ikilia, nikafahamu kwamba hakuwa mwingine bali ni Agi. Niliinuka pale ambapo nilikuwa nimekaa, kisha nilitoka zangu nje.
Ni kweli aliyekuwa getini alikuwa ni Agi. Nilisalimiana naye na kupiga hatua huku tukielekea ndani. Stori za hapa na pale zikasindikiza hatua zetu kuelekea ndani. Kwa hiyo Steve amefariki? Aliuliza Agi. Acha tu rafiki yangu. Sasa hivi nimebakiza kazi moja tu. Ipi hiyo? Nilikutana na yule mzee, kasemaje? Ameniambia kwamba niende makaburini leo usiku, sijui kuna mbegu ni ya muhimu sana, lakini kuna kitu ambacho kimetokea hapa sio kizuri na kinanizidishia hofu kubwa sana. Unamwamini huyu Steve ambaye nakwambia amefariki? Ni kwamba aliliwa na kubakia vipande kadhaa tu, lakini mzee alinipa kijiti fulani. Sasa hivi yupo sawa. Kweli huyo mzee kazi anaiweza kabisa. Ndio maana nakwambia hivyo, twende ndani kwanza tukaongee vizuri, nilisema na kumshika mkono Agi, kisha tuliendelea kutembea. Tulikuwa ni marafiki, nami sikuona sababu ya kumficha kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwangu. Unajua, kumpata mtu ambaye anaweza kukusamehe mapungufu yako kwa muda mfupi tu, pasi hata kutangaza kwa watu wengine nini mlimfanyia au nini ambacho mliongea. Msikilizaji, ni mtu ambaye ni wa muhimu sana na usikubali kumpoteza tena katika maisha yako. Ndicho kilichokuwa kwangu na Agi, ndio maana nikamfanya kuwa mtu wangu wa karibu ambaye anajua mambo mengi sana kwangu. Sikuweza kumficha kwa sababu niliona ana nafasi kubwa sana kuliko hata watu wengine ambao wananizunguka. Niliona hivyo na niliamua kumfungukia mwanzo hadi mwisho. Nilimweleza kuhusu ndoto, nikamweleza kuhusu Sofia na mwisho nilimweleza kuhusu kifo kibaya cha Steve na ile dawa ambayo mzee alikuwa amenipa. Una uamuzi upi? Kwa maana ninachokiwaza mimi sijui kama kwako kinaweza kufanya kazi. Agi aliuliza huku akinitazama usoni tukiwa tumefika ndani tayari. Wewe unawaza nini? Fanya kwanza hilo ambalo amekwambia mzee, na kama litashindikana basi nitakwambia njia nzuri ya kudili na huyo wifi yako. Ipi hiyo? Nitakwambia, ila nenda huko makaburini, na kama hutoipata hiyo mbegu basi utajua na tutazungumza vizuri. Agi hakutaka kuniambia ni kitu gani ambacho alikiona kinafaa kufanywa, ingawaje nilimlazimisha, lakini hakufanya hivyo. Basi nilienda kumuonesha mwili wa Steve. Kwa bahati nzuri naye aliona hivyo, akanishauri kwamba jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kulifanya ni kuwapigia simu ndugu zake ili wajue nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwa ndugu yao. Nami nilifanya hivyo, niliwapigia simu lakini wakaniambia kwamba wataufuata kama kwenye majira saa 12 hivi jioni. Masaa nayo hayakusimama. Dakika ziliniaminisha kwamba kila kitu kipo kwa muda fulani, kwa maana dakika zilipotea kwa kasi mno. Hatimaye saa 12 ilitimia na ndugu wa Steve walikuja kuchukua mwili wa mpendwa wao, ila hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akifahamu Steve alifariki kwa kutokana na nini. Kuna muda walikuwa wakiniuliza maswali ambayo ilikuwa ni magumu kwangu, ila sikuacha kuwajibu kama unavyojua kujiongeza tena. Nilibuni uongo, kwa bahati nzuri walielewa, kisha walibeba mwili wa mpendwa wao, huku nami nikaahidi kwamba ningeenda katika mazishi ikiwa kama sehemu ya kumwakilisha mume wangu. Baada ya wao kuondoka pale nyumbani, hata Agi ambaye alikuwa akinipa kampani aliondoka. Nikabaki mwenyewe tu. Kubaki huku kukaenda sambamba na kupanga utaratibu wa kuondoka kwenye maeneo ya makaburini ambako tulikuwa tumemzika Debora. Nakumbuka nilikaa nyumbani, lakini nyumba ilikuwa ikitisha mno. Sauti za bundi, paka zilikuwa zikisikika kila sekunde, yani kila dakika. Wasiwasi ukazidi kunipanda kwa kuwa yule mzee alishaniambia kwamba natakiwa kwenda makaburini ifikapo saa 7, yani iwe ndio muda ndio nimefika katika eneo lile. Basi niliendelea kusubiri, lakini nikiwa chumbani kwangu, macho katika simu yangu, niliona simu ikiita. Aliyekuwa akipiga hakuwa mwingine bali ni mume wangu. Nikakumbuka maneno yule mzee akiniambia kwamba nilikuwa katika dunia mbili. Nikaanza kuipokea, lakini kimoyo kilinidunda zaidi. Safari ya kwanza nilipuuza ile simu hadi ilipokata.
Kukatwa kwa simu kukaruhusu ngurumo za radi huko nje. Nikatupa jicho katika dirisha ili kutazama kama kulikuwa na mvua au la. Macho yangu yakakutana na wingu zito. Lilikuwa ni wingu ambalo lilitanda kwa ghafla. Ina maana sitaweza kwenda kweli? Nikajiuliza. Nikiwa najiuliza, ghafla nilisikia sauti ya mume wangu ikitokea mlangoni. Kwa bahati nzuri mlango nilikuwa nikiufunga, lakini sauti ilikuwa ikisema, "Mke wangu, fungua mlango, anataka kuniua. Fungua mlango." Sauti yake ilijirudia sio mara moja wala mara mbili. Kimya kikachukua nafasi yake. Kukaa kwake kimya kukanipa wasiwasi. Nilitaka kunyanyuka, lakini miguu ilikoma kabisa kuchukua maamuzi yake. Ilinibidi nitulize kiherehere. Nikarudi tena kitandani na kutazama simu yangu. Sasa ilikuwa ni saa 6:15. Dakika 45 ndizo zilikuwa zimebakia kwa mimi kufanya maandalizi ili kuwahi makaburini kwa namna yoyote ile. Sitakiwi kuchelewa hapa, nilijiambia hivyo. Niliamka kitandani kisha nikapiga hatua hadi bafuni ambako nilivua nguo, lakini bado sauti za mapaka au bundi kwa nje niliendelea kuzisikia. Tena safari hii zilikuwa zikiongezeka kila dakika. Akili yangu ikawaza kwamba walikuwa wakinitishia ili nisiweze kuendelea na kile ambacho nilikuwa nataka kukifanya. Nilijikuta nikifungulia koki na maji mchuruziko yalianza kufika katika mwili wangu. Kama unavyojua, ukioga maji ya baridi lazima ufumbe macho. Ndicho kilichokuwa kwangu. Nilifumba macho huku nikiendelea kusambaza maji katika mwili wangu. Nilipofumbua ili kuitafuta sabuni ilipo, nilishangaa nashika mkono wa mtu. Nilijikuta napaza sauti, "Mama!" Lilikuwa ni sauti kubwa haswa hadi wale mapaka ambao walikuwa wakilia kwa nje ilibidi wasimamishe zoezi na kunisikiliza mimi. Kimya kikachukua nafasi mara baada ya sauti yangu kumfikia kila kiumbe huko nje. Ajabu ni kwamba hata ule mkono ulitoweka ghafla. Unadhani hata nilikuwa na hamu ya kuoga? Nilichokifanya ni kuacha maji yakimwagika, kisha niliondoka katika eneo la bafuni. Nilipofika chumbani nilivaa nguo haraka haraka pasi hata kuvaa nguo ya ndani. Nikabeba funguo pamoja na simu yangu, kisha nilifungua mlango na kuondoka mle ndani. Nilipofika nje nilikuta hali ya hewa imebadilika kabisa. Upepo mkali ulikuwa ukivuma kila dakika. Kibaridi ambacho nilikutana nacho hakikuwa cha kawaida. Sauti za mapaka niliendelea kusikia, lakini sikujua zinatokea wapi, maana walikuwa hawaonekani. Hii kidogo ikanipa ujasiri. Sikutaka kusubiri sana, nilipanda gari kisha nikawasha na kuondoa katika eneo la maegesho. Nilipofika kwenye geti nilishuka, nikafungua geti na kurudi tena katika gari. Baada ya hapo kilichokuwa kimefuata ni mimi kuondoka kuelekea makaburini. Lakini mvua kubwa isiyowahi kunyesha katika jiji la Mtwara ilianza kunyesha rasmi. Ni kama ilikuwa ikinisubiri nitoke nje nayo ianze kunyesha. Niliendesha gari kwa kasi sana. Sikujali kama mbele nitakutana na nani, lakini kile ambacho nilikuwa nahitaji ni kufika makaburini hata kabla ya saa 7 usiku. Nikiwa barabarani, ngurumo za radi ziliendelea kurindima kupitiliza. Mvua nayo haikuacha kunyesha tena, ilikuwa ni kubwa mno, kitu ambacho kilifanya kupungua kwa gari au magari barabarani kama sio kutokuwepo kabisa. Licha ya hali hii, lakini sikukata tamaa. Nilichokuwa nahitaji ni mimi kufika makaburini, lakini muda mwafaka, kisha nichukue kile ambacho nilikuwa nahitaji. Dakika kama 30 hivi mbele nilifanikiwa kufika makaburini ambapo nilisimamisha gari kwa pembeni, kisha nikatazama saa yangu. Ilikuwa yapata majira saa 6:58. Zilibakia dakika 2 tu ili itimie saa 7 kamili. Hali ya makaburini ilikuwa inatisha mno. Mibono ambayo siku za kawaida ilikuwa ikionekana kuwa ni midogo, usiku ule ilikuwa ni mikubwa mno kiasi kwamba hadi mimi mwenyewe nikaanza kushangaa. Radi hazikuacha kulindima kuliko hata kawaida. Nikiwa katika gari niliwaza nishuke ama nifanyaje, lakini wazo la mwisho lilikuwa ni kwamba kwa namna yoyote ile inatakiwa kushuka tu. Nilishuka nikatupa jicho katika upande ambao kulikuwa na kaburi la Debora. Niliona kuna kitu ambacho kilikuwa kinatoa mwanga mwekundu, halafu hakizimi licha ile mvua kuendelea kunyesha. Itakuwa ni ile mbegu? Hivi ndivyo ambavyo niliwaza. Nikaanza kupiga hatua kuifuata. Nikanyanyua mguu wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini ghafla mbele yangu niliona makaburini ambayo yamenizunguka yakididimia chini, kisha kitu kama uyoga hivi kikichipuza kwa kasi mno. Nini hivi? Ni nini hiki? Nilianza kujiuliza, kwa maana vitu hivi vilichipuza katika kila kaburi ambalo lilikuwa mbele yangu. Uoga ukaanza kunipanda kuliko hata mwanzo. Nilijikuta natetemeka zaidi, hasa pale ambapo niliona kumbe vile vitu ambavyo vilikuwa vikichipukiza ni watu kutoka makaburini. Kwa kifupi ni kwamba walikuwa ni wafu waliozikwa siku nyingi wakifufuliwa. Nilibaki nimekodoa macho nikiwatazama hadi kila mmoja alipofufuka vizuri. Kisha walianza kupiga hatua kunifuata mimi nilipo. Msikilizaji, sikuwahi kushuhudia matukio ya kutisha hapo mwanzo au hapo kabla yanayohusu makaburini na wafu, lakini siku hii ndio ambao nilishuhudia mambo yote ambayo nilikuwa nayasikia kwa watu wakisema ama kuyaona katika vitabu vya dini kwamba watu wanafufuliwa. Kweli watu wanafufuliwa, msikilizaji. Niliamini kabisa siku hii, kwa maana wale watu walianza kunifuata. Walitembea kama mazombi hivi. Sura zao zilikuwa na funza ambao walidondoka huku wakiwa na vidonda kila sehemu vilivyokuwa vimezibwa na mchanga. Usiku unatisha. Usiku ni muda wa pekee ambao mambo ya ajabu yanatokea. Nilikuwa makaburini peke yangu. Msaada pekee nilikuwa ni mimi mwenyewe, vinginevyo basi dunia inanitosha. Dunia ilikuwa inanimeza. Sio tu kwa teja, ndiyo anahitaji kuwa na mbio katika maisha yake, bali hata mwoga anahitaji kujikoki kwa spidi. Nisipokimbia na kufa mimi muda sio mrefu, nilianza kujiambia. Akili yangu ikaanza kukimbia. Nilijikuta nikifumba macho kwa sekunde kama 40 hivi, huku nikimwomba Mungu. Mungu, wewe ndiye umenikutanisha na yule mzee, kisha ukamwambia kwamba nije huku makaburini. Nina imani kwamba ulimwotesha, lakini haukumwambia kwamba nije katika eneo hili ili nikutane na hawa viumbe. Naomba Mungu nisaidie nishinde hii vita. Nilifumbua macho yangu huku nikiimani kwamba Mungu ni mweza wa yote. Wale viumbe watakuwa wamefikia au wamenifikia, lakini haikuwa hivyo. Kitendo cha kuomba kilinipa nguvu maradufu, nikasema lazima nifanikiwe kuichukua ile mbegu ambayo iliendelea kuwaka. Nenda makaburini kachukue mbegu. Sauti ya mzee ikarudi katika kichwa changu kwa mara nyingine tena. Hii ilikuwa ni kama inanisisitiza kuchukua maamuzi sahihi. Zamda, wewe ni mshindi na hujawahi kushindwa. Nenda kachukue mbegu, nilijiambia. Sauti hii nayo ikanipa nguvu, nikasema hakuna la kuogopa. Mimi ni mtu wa Mungu, kwa nini niogope? Siwezi kuogopa wala nini. Kama wao ni wafu, basi mimi ni mfu pia. Njoeni sasa, nilisema kwa sauti, kisha nilijikuta na wafuata ili tukutane katikati. Unaweza kuhisi kwamba ni ndoto, lakini haya ndiyo maisha yangu halisi ambayo nilipita na yule mwanaume. Nilifanikiwa kufika karibu yao, ila jambo la kushangaza ni kwamba wote walikuwa wakirudi kinyumenyume. Sikujua walikuwa wamekumbana na nini ama imekuwaje, lakini walisogea kwa pembeni. Kwanza nikashikwa na butwaa hadi mimi mwenyewe ilinibidi nigeuke nyuma ili kutazama kulikuwa na nini, hadi wale watu wanipishe, yaani kutoka katika makaburi yao wakiwa na hasira hadi kuniogopa mimi ambaye sikuwa na kitu chochote. Kilikuwa ni kitendo cha kushangaza sana. Kumbe nyuma yangu kulikuwa na yule mzee. Ndiyo, alikuwa pale kwa lengo la kunipa msaada. Mkononi alishika tunguli moja pamoja na muhari wa moto. Kwa kuwa yeye alikuwa na nguvu kuliko wale ambao aliwafufua wale watu, basi aliweza kuwarudisha. Ndio ikawa pona pona yangu. Sikuamini kama kweli nimepata msaada katika eneo ambalo nilikuwa nakaribia kufa kabisa.
maana wale viumbe walirudi tena makaburini. Mvua ikakata ghafla, hata kutisha kama mwanzo kukapungua. Yule mzee aliniambia nikachukue mbegu, nami nilifanya hivyo. Nikamwambia kwamba asante mzee. Nilisema huku nikiwa tayari mkononi mwangu kuna mbegu. Unaonekana ni jasiri sana, mzee aliniambia akiwa amenishika begani. Babu, nataka kuokoa maisha yangu. Unajua siri ya mafanikio katika huu ulimwengu? Mzee aliniuliza. Siri ya kuwa na mafanikio katika huu ulimwengu ni kuwa jasiri. Safi sana. Una akili sana. Mzee alinipongeza kwa kunipiga piga mgongoni. Nilikuwa na furaha, nilikuwa na amani na kuona kwamba nakwenda kumaliza kila kitu katika maisha yangu. Nilitabasamu wakati ule. Kwa kuwa lilikuwa ni eneo ambalo linatisha zaidi, sikuona kama napaswa kujibizana naye, badala yake nikarudisha macho katika gari. Niliona kama kulikuwa na mtu hivi ndani ya lile gari. Nilitazama mno hadi mzee aliniuliza, "Babu, kulikoni? Naona kama kuna mtu katika lile gari. Unajua ni nani yule?" Sijui. Mumeo ndio alifufua hawa watu, lakini kwa bahati nzuri nilimgandisha. Hakutaka ufanikiwe katika huu mpango. Mungu wangu, aliingiaje sasa katika gari? Tuondoke binti, tutazungumza ukifika nyumbani, alisema yule mzee. Nikiwa nimeshika mbegu mkononi, nilipiga hatua kuwahi katika gari, lakini yule mzee alinitazama mara mbili, mara tatu, kisha akasimama. Ikanibidi nami nisimame. Nikamuuliza, "Babu, kulikoni? Unataka tupande katika gari?" Ndiyo. Hatuwezi kufanikisha hilo. Tunatakiwa kuondoka kwa miguu. Na gari je? Litarudi lenyewe nyumbani. Hebu ngoja, mzee alisema. Kimya kilipita kwa sekunde kama 20 hivi, kisha naye alitoa fimbo katika nguo ambayo alikuwa ameivaa. Alinyosha fimbo katika ile gari, akazungumza maneno ya Kiebrania, sijui ya Kigiriki yale anajua mwenyewe. Lakini maneno yale hayakuwa ya Kiarabu. Niliona lile gari likijiwasha, kisha lilirudi nyuma kidogo, likakata kona na kuanza safari ya kuondoka pale makaburini pasi hata kuwa na dereva. Mzee, ni nani ambaye anaendesha lile gari? Hushangai ni nani ambaye amesimamisha mvua ili isinyeshe? Ina maana babu, una uwezo wa kufanya kila kitu ambacho utajisikia wewe. Kwani kuna ubaya gani katika huu ulimwengu? Hapana kwa kweli. Hebu tuondoke, mzee alisema, kisha tuliondoka katika eneo lile, lakini yajayo ndio yalikuwa yanafurahisha zaidi. Upo tayari kuyajua? Yajayo inafurahisha. Je, upo tayari kuyajua? Unaonekana mtu ambaye umetokwa na jasho, utadhani ulikuwa unapigana hivi, lakini mwili wako hauachi kutetemeka, eh? Hii ni simulizi ambayo nilikwambia nitakusimulia kwamba ilinifanya kuwa tofauti sana. Basi nakuomba ushushe pumzi yako ili tuweze kuendelea, na najua kwamba lazima utakuwa na maswali mengi sana na kuniuliza kwamba labda haya ni maisha yako halisi ama nakuongopea kwa kuwa unapenda sana kusoma riwaya mbalimbali ya kusimulia hadithi mbalimbali, lakini nikwambie kwamba hii ni simulizi ya kweli. Basi nilimtazama Shaibu ambaye nilikuwa namsimulia simulizi kwa muda kidogo, kisha nikachukua savana yangu na kumjibu kile ambacho alikuwa ameniuliza, maana sikuona kama napaswa kutomjibu kwa swali lake hili, ingawa alidharau nilichomsimulia. Nikudanganye kwa lipi? Labda unafikiri mimi nakudanganya? Mimi naona ni simulizi ambayo inatisha sana. Haya ndio maisha yangu halisi. Hata mtu yeyote ambaye hanifahamu na kunijua vizuri anaweza kukimbia hili. Sawa, naomba uniambie ilikuwaje baada ya kutoka katika eneo lile ukiwa na yule mzee, na wifi yako alipeleka wapi vile nguo za ndani? Ilikuwaje ulijifungua ama ujauzito ulitoka? Duniani kuna watu ambao wanaitwa makatili. Ulishawahi kuwasikia hao watu? Ndio.
Ukipewa nafasi unaweza kuwajadili labda? Naweza, ndio. Sawa, acha nikwambie kile ambacho kiliendelea, kwa maana muda unazidi kwenda, alafu nahisi kama nimeanza kulewa hivi. Nilisema kisha nikamtazama Shaibu. Alionekana kama mtu ambaye alitaka sana kufahamu nini hasa kilikuwa kinaendelea katika maisha yangu. Nami sikuwa tayari kumnyima kile ambacho yeye alikidhania kwamba hakikuwa cha maisha ya kweli ambayo mimi nimepitia. Unajua, kwa kawaida hakuna mtu ambaye anaweza kukuamini kwa sababu tulishaambia usimwamini mtu yeyote duniani. Yaani wazungu wanasema don't trust any person this world. Kwa kuwa alishaanza kuhisi si ya kweli, niliona acha nimsimulie vyovyote vile atakavyodhani, atajua yeye mwenyewe huko mbele ya safari. Nilimsimulia kwa kusema wakati sisi tupo makaburini, kumbe upande wa pili kulikuwa na Sofia ambaye aliona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, naye alidhamiria kufanya ama kunidhoofisha katika dhamira yangu kama ambavyo nilikuwa nafanya. Huyu ndiye alikuwa akifahamu mienendo yangu kila siku. Alikuwa akifahamu yule mzee kwamba alikuwa anaishi wapi. Akafahamu vitu vingi ambavyo hata mimi nilikuwa sivifahamu. Hata kuhusu msaada wangu wapi unatoka, yeye alikuwa anajua. Nakumbuka ile siku tulielekea hadi nyumbani kwa yule mzee, ni kule ambako tulifika kwa siku ya kwanza kabisa nakutana naye kama unakumbuka. Lakini ikiwa tumebakiza kama mita 5 hivi kukaribia katika nyumba yake, mbele yetu tuliona tukio la kushangaza sana. Tulikutana na polisi kama 40 hivi wakiwa wamezingira kile kieneo cha nyumba, halafu nje kukiwa na wazazi wanne ambao walikuwa kilia haswa. Nilishikwa na butwa, sio mimi tu bali hata mzee pia. Nakumbuka yule mzee aliniambia, naomba ujifiche kwanza. Babu, nijifiche? Kwa nini? Naomba ujifiche. Niambie kwanza, najifichaje? Halafu ubishi wako ndio utakuponza. Mzee aliendelea kunisisitiza. Mimi sikuwa mbishi, na jinsi katika hali ilivyo ilinibidi nijifiche kwa pembeni. Kisha ule mzee alipiga hatua hadi katika ile nyumba. Sehemu ambayo nilikuwa nimejificha hapakuwa na pale kwake palikuwa ni kama mita 5 hivi. Hivyo mtu akiongea basi ni lazima umsikie au kuelewa kitu gani ambacho anamaanisha. Huyu hapa muuaji mwenyewe. Sauti ya mama mmoja ambaye alionekana kuwa na hasira sana alisema, kisha alipiga hatua hadi kwa yule mzee. We mchawi, nani ambaye amekuambia umue mwanangu? Nani ambaye amekuambia? Mama mwingine kati ya wale wa mama wanne ambao nilikuambia kwamba walikuwa wakipiga kelele sana alisema. Nikashtuka kwamba kulikoni? Kuna nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Mwacheni, sikaja mwenyewe, mwacheni. We mzee, upo chini ya ulinzi, mmoja kati ya askari alisema huku akiwazuia wale akina mama wasiende kumvamia yule babu. Kumbe katika nyumba ya mzee zilikutwa maiti 4 za watoto wadogo ambazo zilikata vichwa vyao pamoja na kukeketwa sehemu za siri, kwa maana watoto wote ambao walifariki walikuwa ni wa kike. Mchezo huu ulichezwa na Sofia, alikuwa ndio anauongoza, ambapo asubuhi wakati mimi natoka pale nyumbani aliagiza watu kwenda kuteka watoto mtaani ambako yule mzee alikuwa akiishi, kwa kuwa alishafuatilia mienendo yangu. Akafahamu kwamba nilikuwa nawasiliana na nani, akajua pia mpango wetu ulikuwa ni upi. Hivyo ilikuwa ni rahisi sana kunikwamisha. Katika kunifelisha ama kunikwamisha, basi aliona ni vyema kama akiwaua wale watoto. Na usiku ulipofika, wakati mzee akitoka katika nyumba yake, yeye aliwaagiza vijana kwenda kuweka maiti za wale watoto katika nyumba ya yule mzee. Kwa bahati mbaya ni kwamba mzee alikuwa anawapenda sana watoto. Hili likawa ni kosa kwake. Hili likawa ni sehemu ya kuwaaminisha watu kwamba yule mzee aliwachinja wale watoto kwa kisingizio kwa ilikuwa ni sehemu ya kafara katika maisha yake, kwa kuwa alisifika kuwa ni mganga wa kienyeji, na vijana wengine ama wazazi walidiriki hata kumuita mchawi. Kesi ngumu sana ilikuwa kwa yule mzee. Ilikuwa ni kesi kubwa ya mauaji kwa kukusudia.
Kama unavyojua hukumu za kesi za mauaji huku ni kuwaua au kuuawa, utake usitake. Basi serikali ikachukua mkondo wake, sheria ikasimama. Nakumbuka siku ile ndio ilikuwa ni mara yangu ya mwisho kumuona yule mzee katika uso wangu wa dunia hii, maana mwezi mmoja mbele, mara baada ya uchunguzi kukamilika, yule mzee alinyongwa huku mashahidi wa uongo wakitengenezwa. Haikuwa ni bahati kwangu kusaidiwa na huyu mzee katika maisha yangu. Siku ya hukumu nilidondosha machozi sio kawaida. Nililia kana kwamba anayekwenda kunyongwa ni babu yangu. Uzuri ni kwamba nilienda hadi mahakamani kushuhudia hukumu yake. Sheria ilimtambua kama muuaji, ili hali ukweli haukuwa hivyo. Hata naye mzee nilimwona akilia kipindi akisomewa hukumu yake. Nikafahamu kwamba kinachomliza sio ile hukumu ambayo alikuwa akipewa, basi ni kuniacha mimi nikiwa nateseka katika yale madhila ambayo yalikuwa ni mazito sana. Baada ya hukumu nilitoka nje ya mahakama na kutazama gari ambalo lilimpakiza mzee. Mkononi nilikuwa nimeshika ile mbegu. Nikiwa katika majonzi, hafla nilishikwa bega. Hakuwa mwingine ambaye alikuwa nyuma yangu bali ni Sofia ambaye alisema, una mbegu mkononi, unadhani itakusaidia kitu? Nikamwambia, toka katika maisha yangu, mtoto lazima uzae. Haya kuhusu bado utafurahia show. Unajua kwa nini? Aliniambia, kisha huyo aliondoka zake. Wakati mgumu kupoteza matumaini katika maisha yangu ulirudi tena, wakati ambao sikujua mbele yangu kutakuwa na nini. Mtu pekee ambaye nilikuwa namtegemea kama msaada mbele yangu kwangu alipoteza maisha katika kipindi ambacho nilikuwa nataka kunipa msaada, au alikuwa anataka kunipa msaada. Nilijikuta nadondosha hadi ile mbegu, kwa maana sikuona kama ilikuwa na umuhimu tena katika maisha yangu. Nilikuwa nimechanganyikiwa mno. Nilikuwa njia panda. Nilikuwa sijui nini cha kufanya, na wala hatma ya maisha yangu nikawa sifahamu. Asikwambie mtu msikilizaji, poteza vyote, lakini sio kupoteza mtu ambaye ulikuwa unamwamini na kuiamini kwamba au kuimani kwamba atageuka kuwa msaada kwako, kwa maana mateso yake huwa ni makubwa sana. Sikuwa na msaada kamwe, nilikuwa ni mtu wa kulia kila kona. Rafiki yangu Agi alikuja na kunikumbatia huku akitaka niwe imara, huenda nitashinda. Lakini ilifika kipindi ilibidi nimwambie ukweli. Agi, dunia inanifundisha vitu vingi ambavyo sikuwahi hata kuviona wala kuvisoma, na hakuna mtu ambaye alinifundisha. Dunia inanifundisha hekima, dunia inanifundisha busara, lakini pia inanifundisha ukatili katika maisha yangu. Ni maisha gani haya napitia? Ni nini hiki ambacho kinaendelea kwangu? Maneno yangu yaliambatana na machozi ambayo yalilowanisha uso wangu. Dunia nzuri ambayo tunaitamani kuiota hatuwezi kuifikia hata siku moja kama tukiwa ni watu wa kulialia sana. Najua unaumia, lakini unatakiwa kusimama na kuangalia mbele yako. Mbele yangu kuna kiza Agi. Mbele yangu kuna kifo. Mbele yangu kuna umauti. Usikubali kuwa mnyonge kwa vitu ambavyo ulishapita au ulishapata njia ya kujiokoa. Wewe ni Zamda ama Zamzam. Waarabu wanajua maji ya Zamzam yanafanya kazi gani. Kwa kifupi, wewe ni mtamu. Mtamu wewe Zamda. Hebu amka katika mdimbwi la machozi, mimi nitakusaidia. Mimi naomba uniache tu, najua nafanyaje, nilimwambia Agi. Unajua sikutaka tena kuendelea kupoteza watu wengine katika maisha yangu. Sikutaka kuwa sehemu ya kusababisha mauti kwa kila mmoja ambaye alijenga uhusiano na mimi, kwa maana nilishampoteza Deborah, Steve, tena mzee nampoteza kwa mara nyingine. Hivyo sikutaka Agi naye apoteze maisha kwa mambo ambayo mimi yananikabiri. Ni vyema kama nikiwa mwenyewe ningejua nini cha kufanya. Basi Agi ilibidi anielewe tu, kwa maana nilikaa kimya.
na kumweleza mambo mengi sana ambayo hata mengine sikuwahi kumwambia. Kwa hiyo baada ya kunielewa, nilirudi tena nyumbani kwake kwenda kuanza maisha mapya. Nakumbuka hata Sofia naye alihamia pale nyumbani akitumia fursa kwamba amekuja kuniuguza katika kipindi kile cha hali ambayo nilikuwa napitia ujauzito. Kumbe alikuwa ni mnafiki tu. Alikuwa na jambo lake, yaani kutekeleza mpango wa mimi kubakia na mimba hadi siku ya kujifungua. Siku zikaenda, urafiki wa mkono wangu na kiumbe ambaye alikuwa tumboni ukawa mkubwa. Sikuacha kumpapasa kila nilipotaka. Nilikuwa nasubiri hatima ya mwisho kwamba nitajifungua mtoto wa kibinadamu ama jini au ni kenge kama ambavyo niliambiwa na yule mzee. Ingawaje kuna muda mjusi alikuwa akitembea tumboni, yaani unamsikia kabisa akitembea, ikiwa ni kama sehemu ya kujigeuza. Kwa hiyo unafurahi mimi ninavyoteseka? Lilikuwa ni swali ambalo nilimuuliza Sofia aliyekuwa amekaa katika sofa akitazama runinga, nami nimesimama katika korido. Mkono mmoja ulikuwa kiunoni na mwingine katika ukuta. Sofia alinitazama kwa dharau bila hata kujibu chochote ambacho nilikuwa nimemuuliza. Alipeleka macho katika runinga. Nikamwambia, si nimekuuliza wewe? Nilirudia tena swali langu huku nikiwa na hasira mno. Acha kunipigia kelele. Sofia, nini haswa ambacho nimekufanyia hadi mnanitesa hivi? Wewe unateseka na nini? Kipi ambacho naweza sema kwamba kinakutesa sana? Hivi unajua kaka yupo wapi? Unajua adhabu ambazo anakumbana nazo huko? Tuliza wewe kutoro chako pale, ujifungue utupe mtoto. Wewe utaamua sasa mwenyewe kama utabakia humu ndani au la. Utakufa tu pote le pote. Mnanitesa na mnanitesa sana, si bora nijiue tu. Nilizungumza kwa masihara, lakini kichwani wazo hili ndilo lilikuwa akilini mwangu kwa kweli. Unajua nilishachoshwa na yale maisha. Maisha moja kwa moja, nyakati za usiku ilikuwa namuona mume wangu anakuja na kufanya na mimi mapenzi akiwa katika umbo lake la kutisha, kisha anashika tumbo na kunisisitiza kwamba hakuna kutoa ule ujauzito. Nilikuwa nateseka na ile nyumba hadi kuna muda nilitaka kutoroka, lakini haikusaidia kitu. Nilikuwa narudishwa tena. Nisikufiche, hakuna kipindi ambacho niliteseka katika maisha yangu kama hiki. Nilitembea katika kila kona kutafuta msaada ambao wewe unaujua. Nikamaliza wachungaji na masheikh ambao wewe unaojua, lakini hakukuwa na msaada wowote ambao nilikuwa naupata. Yaani ilikuwa ni leo na kuwa sawa, kesho narudi katika hali yangu ya mwanzo kama kawaida. Sikuona mbadala wa maisha yangu, sikuona hatima maisha yangu. Kufanya mapenzi na kiumbe ambaye alikuwa hana sura ya kibinadamu ilikuwa inanifanya niwe mnyonge sana. Zamda ambaye alikuwa na mwili sasa alikonda. Mawazo yakiwa mbele yangu, nikawa ni mtu ambaye haipiti siku bila kulia. Nilikuwa nalia mno. Bora wale ambao walikuwa nateswa na mapenzi kisa wameachwa kuliko mimi ambaye nilikuwa nateswa mno na hii hali. Nikawa ni mtu ambaye hatma maisha yangu haieleweki. Nilikuwa ni mtu ambaye sina mbele wala nyuma. Wazo la kujiua nikalifanyia kazi kisawasawa, lakini nalo hili halikufanya kazi hata chembe. Nakumbuka kuna siku nilijichoma kisu tumboni na eneo la moyo kwa kuamini kwamba nitapoteza maisha yangu, lakini ilikuwa ni wapi? Ni kama nilikuwa nazidisha maumivu tu. Wanasema ukiona wingu limetanda ujue mvua inataka kunyesha. Hakuna kitu ambacho kinadumu milele maishani. Mashujaa wote ambao tunawafahamu katika hii dunia sasa hivi umebakia historia, tayari muda umezungumza nao. Watu wote ambao walikuwa maarufu na kusifika kila sehemu, sasa hivi muda umewatenganisha na watu waliokuwa wakiwapenda na kuwasifia. Kuzama kwa jua na kuachwa, kisha kuja kwa siku mpya kila siku, basi kulitengeneza miezi na siku ya kujifungua ilikuwa imekaribia kabisa. Usiku wa tarehe 31 mwezi wa 4 mwaka 2020 majira saa 6 usiku nilianza kuhisi uchungu. Nakumbuka nilikuwa niko zangu chumbani na tafakari kuhusu kesho yangu ambayo itakuwa na furaha. Mara Mwili wangu ukasisimka. Hafla ni kama niliwekwa chale hivi katika mgongo wangu. Maumivu mseleleko yakapita. Nikahisi ni hali ya kawaida tu, labda kiumbe ambaye alikuwa tumboni akajizungusha kama feni, hali ambayo ilifanya tumbo liume mno. Alikuwa akijigeuza kwa ajili ya kutoka kwa nje. Nikaanza kuhisi uchungu sio kwa kawaida. Mkono wangu ukashika tumbo, nikapapasa huku nikilalamika kwamba nataka msaada. Nikaita msaada, Sofia, Sofia. Nilisema kwa sauti. Sofia alikuwa katika chumba ambacho mama alikuwa akilala. Alisikia sauti yangu, haraka aliwahi chumbani, lakini hakukaa sana. Niliona akitoka. Unaenda wapi? Tulia, muda wako kuzaa bado. Hadi saa ngapi? Hadi saa 6:33 mchana, aliniambia, kisha aliondoka zake. Nyuma nikaingia katika maumivu makali eneo la tumbo. Niliumia tumbo kuliko hata kawaida. Kiuno nacho hakikuacha kunifundisha namna maumivu yanavyokuwa. Usiku wote nilikuwa ni mtu wa maumivu tu, huku nikiimani kwa Sophie angerudi. Haikuwa hivyo. Hadi kuna pambazuka sikumuona akirudi. Asubuhi ilivyopambazuka, yule kiumbe alijigeuza tena katika tumbo langu kwa kuzunguka kama kawaida. Safari hii alizunguka na mkia ukiwa kwa chini, yani kichwa kikiwa kwa juu. Taratibu nilianza kuhisi damu zikinitoka sehemu za siri. Kwa kuwa nilikuwa navaa dera, nilijitahidi kwa bahati nzuri nikavua. Nilibaki kama ambavyo nimezaliwa, nikiwa chali pale kitandani, nikiendelea kuugulia maumivu ya kupitiliza. Damu hazikuacha kunitoka kwa wingi na kusambaa kila eneo la kitanda. Shuka zote zikaloana, utadhani nilimwagia maji hivi. Niliita sana, Sofia, nakufa, nilisema kwa sauti. Unasemaje wewe mbwa? Hebu subiri bwana, saa 6 ifike ndio ujifungue vizuri. Unakufa, unakufa, unakufa. Unakufaje? Unakufaje wewe? Unakufa kirahisi rahisi hivyo? Subiri, subiri, usije ukakosea masharti. Sauti ya Sofia ya kutokea sebureni ilikuwa inasikika hivyo. Njoo Sofia, Sofia, njoo, nakufa, nilisema tena kwa sauti. Safari hii Sofia alikuja, lakini alikuwa na ile nguo ya ndani ambayo siku ile alikuwa amechukua ndani. Nikajua kwamba nataka kupewa msaada, kumbe haikuwa hivyo. Sofia aliniziba mdomo kwa kutumia ile nguo ya ndani, kisha akaizamisha yote mdomoni. Kaa kwa kutulia, bado masaa mawili tu ili ifike saa 6 utajifungua, Sofia alisema huku akinitanua miguu yangu. Niliona akiingiza mkono sehemu zangu za siri na kuvuta kitu fulani hivi. Sikujua ni kitu gani ambacho alikuwa akivuta. Kumbe alikuwa akivuta mkia wa yule kiumbe ambaye ulianza kutoka. Kitendo cha kuvuta nilianza kuhisi maumivu mno. Naye sijui alijua hili. Nilimwona akimwachia yule mjusi, lakini ilikuwa ni kama amemzidishia kasi mle tumboni. Na kuambia alizunguka kuanzia ule muda hadi ilipofika saa 6:33. Hapo ndipo nilianza kuona maajabu ambayo sikuwahi kuyaona katika maisha yangu. Kwanza kiza kilitanda kwenye eneo nzima la chumba. Nje likatanda wingu kubwa mno. Kutanda kwa wingu kuliambatana na sauti za paka kutokea upande wa dirishani. Sauti za paka zikashirikiana na sauti za watu ambao sikujua ni nani. Nilizisikia vizuri, kisha mlango ulifunguliwa. Aliingia mume wangu akiwa na watu ambao wengine walikuwa nyuma yao huku wamebeba sijui ni kitu gani, lakini ilikuwa ni kama kapo hivi. Pia paka kama 100 niliona wakiingia ndani, lakini wote walikuwa ni weusi. Alafu shingoni walikuwa na hirizi nyeupe ikining'inia kwa kila paka. Mzalishe mke wako. Mmoja wa vile viumbe ambaye alionekana kuwa kama kiongozi alimwambia mume wangu, naye alichumaa, kisha wale wengine walinishika mikono pamoja na miguu. Kisha mume wangu aliweka kisu katika tumbo na kukivuta kwa chini, yani kama mtu ambaye alikuwa anakamua utumbo ili kutoa uchafu. Hayo maumivu ambayo niliyapata hayakuwa na mfano wake. Nililia kiasi kwamba Sauti ikakatika katika mdomo wangu. Nguvu ziliniishia, maana yule mjusi alianza kutoka kwa mkia kisha viungo vingine vikafuatia. Nilichanika sehemu yangu ya siri hadi yule mtoto anatoka. Nilikuwa hoi bin taban. Damu zilinitoka. Sikutaka kujua hata ni jinsia gani ya mtoto ambaye nimempata, lakini nilisikia sauti kichanga cha binadamu kikilia. Msikilizaji, bila shaka utakuwa unaendelea vizuri kabisa na hii simulizi, ikiwa ni sehemu ya 8, na ninakuomba pale ambapo unasikiliza upande wako kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Basi kikubwa na cha msingi cha kufanya ni kuhakikisha kwamba unanipa support ya nguvu kwa kusubscribe. Baada hapo unabonyeza alama kengele ili uendelee kupata simulizi pale ambapo tutaziweka hewani. Tukutane katika sehemu ya 9 ya msimu wetu wa kwanza kabisa wa msimu mzuri unaoitwa Sitaki Nikuue au Wifi Mwenye Roho Mbaya. Karibu na endelea kuwa nami. Nikusihi tu endelea kusikiliza utamu huu katika sehemu ya 9 ijayo. Langu jina ni Emmanuel Chilimo. Kwa maoni au kama una jambo lolote, wasiliana nami kupitia nambari za simu 0657 2031 46. Karibu katika sehemu ya 9.